أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول المصطفى وعلى آله وصحbihi أولي الوفا، أما بعد. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu, kwa hakika kutoa ni katika jambo zuri sana ambalo Mwenyezi Mungu ametuhimiza. Tunauona hapo ni msikiti ambao upo Matemwe Kijini, unahitaji matengenezo na ujenzi. Ndugu zenu wa Muslim Welfare Trust wanawaombea wa ndugu zao msaada kwa ajili ya kuimarisha jengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa anna almasajidu lillah, kwa hakika misikiti ni nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inshallah tushirikiane ili kuweza kusimamisha jengo hili. Enyi ndugu zangu, hakika Allah Tabaraka wa Ta'ala anasema kwenye Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, je, ni kujulisheni juu ya biashara ambayo itakuokoeni na adhabu iumayo. Tu'minuna billahi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu wa rasulihi, na mtume wake, watujahiduna fi sabilillah, na kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, biamwalikum, kwa kutumia mali zenu, anfusikum, na nafsi zenu, dhalikum khairun lakum, kufanya hivyo ni bora kwenu, in kuntum ta'lamun, ikiwa nyinyi mnajua. Kwa hivyo tushirikiane katika kutekeleza jambo hili la kheri, na Mwenyezi Mungu inshallah atatupa kheri fi dini wa dunia al-akhirah, mkono kwa mkono hadi peponi. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa hiyo sisi tunachokihitaji katika msikiti huu, kama mnavyouona hali yake ilivyo, huwa duni kabisa. Tunachokihitaji majengo, saruji, mabusati tuyapate, na msaada juu yenu utakaotokezea kadiri ya ilivyo ujengwe, maana hali yake ulio si ya kawaida, umezofika kabisa, ili watoto tupate kuswalia. Maana pale tulipo hivi sasa ni sasa kwa tunaswali nje, lakini msikiti ilikuwa hasa utengenezwe uwe kama msikiti mwingine. Tunaomba msaada juu yenu tufanikiwe kwenu.
Baba, chuo hatuna cha kusomea watoto, madarasa hatuna, tupate madarasa, tupate msikiti ule utengenezwe vizuri sana.